Mwenye umri wa miaka 22. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Kaloleni wilayani Chemba mkoani Dodoma. Ameuawa kwa kuchomwa na moto na watu wenye hasira kali kufuatia tuhuma za kufanya uhalifu yakiwemo mauaji. Hii ni ripoti ya mwenzangu Mohamed Chumvi ikieleza zaidi.
Mwaka mpya na mambo mapya. EATV tumeshuhudia wananchi wenye hasira kali wakifanya mauaji ya kikatili ya kumchoma moto Athman Malesa miaka 22 hadi kupoteza maisha. Mauaji haya yamefanywa na wananchi wenye hasira kali baada ya kundi la vijana maarufu Maronjo kufanya vitendo vya ukatili wa kinyama kumuua mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Hussein Kirao, huyu ana miaka 38, na kumfanyia ukatili mke wake ambaye hivi sasa amelazwa katika kituo cha afya Mrijo baada ya kuchomwachomwa visu sehemu mbalimbali za mwili wake. Jeshi la polisi wilaya ya Kiteto limelazimika kufika eneo la tukio mapema kabisa na kutulizia ghasia hizo wakishirikiana na askari polisi wa kituo cha Mrijo ambao walilazimika kutumia mabomu ya machozi kutawanya wananchi hao.
Nilikuwa nikijiandaa kwenda kwenye mahafali ya mtoto wangu wa chuo kikuu Mzumbe, ndipo nilipokutana na watu hawa jioni, wakanivamia na kunijeruhi sehemu ya jicho la kulia na la kushoto na nimeshonwa nyuzi 7.
Watoto wanalawitiwa, wanapeleka taarifa kule, jeshi la polisi wametulia. Hasa wananchi wamejitokeza kwa wingi ambao kuwasaka wenyewe bamba tu bamba. Ndio hali iliyokuwa imetokea hii.
Juzi kuna ustadhi wetu hapa anayeadhini msikitini kaingiliwa saa 9 usiku na mke wake, kachomwachomwa visu na ustadhi mpaka sasa hivi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tumelazimika kuzungumza na wazee maarufu wa kijiji cha Olbolot na hapo wanasema
wanaiga tabia za kiporipori. Ndio maana zamani wafugaji walikuwepo, lakini walikuwa wanaishi hapa kijijini, matukio haya hayakuwepo. Lakini leo wanavyoishi huko maporini ndio tunaona matukio haya.
Wananchi kila siku wanakuja ofisini hapa, nyinyi serikali tumewachagua, tunabakwa, tunauawa. Kwa nini mmekaa tu hii kitu kimya, muifanyii kazi?
EATV tumelazimika pia kutafuta historia ya kundi hili la vijana Maronjo, ambapo hapa wananchi wanasema
Yaani visu visu wanakaa na manywele nywele wanasokota sokota hivi fimbo fimbo, na asilimia kubwa yani sehemu zao sana sana kuwakuta ni sehemu zenye maharusi, yani asilimia kubwa unakuta wamejaa hivi, yani kwa ajili ya ukatili na kubakabaka watu hivyo.
Inapofika kipindi cha jioni huwa wanashuka katika vijiji na kuweza kuja kuleta matukio.
Mwenyekiti wa kijiji cha Olboloti Shaban Maslai amethibitisha tukio hili, huku kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Dodoma George Katabazi akaeleza hali ilivyotokea.
Mazingira, huyo alikuwa ni mtuhumiwa ni miongoni mwa watuhumiwa kesi ya mauaji yaliyotokea tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwamba vijana walivamia kwenye nyumba na kumuua, kufanya mauaji, na baada ya mauaji wakawa wamekimbia. Polisi tuliendelea, wananchi bahati nzuri waliweza kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa bado hajakamatwa, ni miongoni mwa watuhumiwa wa kesi ya mauaji. Kwa hiyo wananchi wakiwa njiani, basi kutokea vurugu na kupelekea kuuawa huyo mtuhumiwa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Olboloti wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli.